Tukiangazia taarifa nyingine, mapema wiki hii Jukwaa la Wahariri lilitoa tamko lililoonyesha msimamo wa waandishi wa habari na hadhari ya wanasiasa katika uchaguzi mkuu na namna ya kushirikiana na waandishi wa habari. Turejee msimamo wa makamu mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Deodatus Balile.
Hatupendi na tunaomba wanasiasa wote, chama tawala na upinzani, katika siasa watakazozifanya lisiwatoroke hili neno kusema kwamba waandishi wa habari wapigwe. Yaani habari ya waandishi wa habari wapigwe, susia vyombo vya habari, fanya nini, haitawaongezea kura. Wafanye siasa zao, tutaripoti mikutano yote kwa mujibu wa ratiba itakayokuwa imetolewa na Tume ya Uchaguzi. Hatutaki kupigwa sisi kama wanahabari. Kazi yetu sisi si kushiriki siasa. Sisi hatupo kuwezesha chama chochote cha siasa kushinda, isipokuwa chama cha siasa kieleze kitataka kuwafanyia nini wananchi. Na ninasisitiza, kama kuna mwanasiasa atazungumza matusi, ajihakikishie kwamba hatutaripoti. Maana tusiposema mapema, baadaye watasema ah, bwana hawa jamaa bwana, unaona. Sasa kwa sababu tumesema mapema, tutaelewana. Mwanasiasa atakayesema ajenda tutaziripoti.
Mwanahabari mkongwe Pili Mtambalike ameviasa vyama vya siasa kufanya kampeni za kiungwana na kuviamini vyombo vya habari, kwani vinahitajika ili kufanikisha zoezi la kampeni na baadaye uchaguzi mkuu mwaka huu. Bi Pili Mtambalike amesema hayo katika mahojiano na mwandishi wetu James Lerombo, ambapo amesikitishwa na tukio la vyama vya siasa kuanza kuwafukuza wanahabari wakiwa kazini na kuhamasisha chuki.
Ni kwa kiasi gani sasa vyama vya siasa vinaweza vikatusaidia sisi vyombo vya habari, hususan katika kuepushana na zile lugha ambazo kwetu vikija ni kinyume na maadili?
Inakuwa rahisi zaidi kwenye vyombo vya magazeti, kwa sababu tunaambiwa kuwa hata kama mtu akitoa hate speech au akitoa taarifa za chuki au akisema kitu hasa katika hotuba, ni wajibu wetu kueleza kwa huyu kasema hivyo, lakini ni wajibu wa chombo cha habari cha vile vile kufuatilia hiyo taarifa na kusema kuwa hii haikubaliki kwa sababu hii 1 2 3, unatoa comment. Kwenye magazeti ni rahisi kwa sababu yenyewe si anachapishwa, siku ya pili yake ndo anatoka. Lakini kwenye vyombo kama nilivyosema awali, kwenye vyombo kama radio, television, na hasa kukiwa na ile mnasema mubashara siku hizi, live broadcast inaenda moja kwa moja, inakuwa ni tatizo. Ndo hapo naona vyombo kama TBC jana ilikuwa inapata tatizo, wanachuja vipi au wanafanya vipi au wanaeleza vipi. Sasa vipi, kiasi gani vyama vya siasa au wanasiasa wanaweza wakasaidia? Ni ule wito tu ambao tumekuwa tukiusikia mara kwa mara vikitoka kwenye vyombo mbalimbali vinavyosimamia masuala ya uchaguzi, ni kwa tuendeshe siasa za kistaarabu, tuendeshe kampeni za kistaarabu na tuaminiane, tujenge uaminifu.